Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Qala ash-shaykh Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Shama'il an-Nabi, babu ma jaa fi tarajjuli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mlango uliokuja kuelezea kuchana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mlango uliokuja kuelezea kuchana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwongozo wake ni wasata, kati na kati sallallahu alayhi wasallam, kama tutakavyoona hapo kwenye hizo hadithi. Qala hadathana Ishaq ibn Musa al-Ansari qala hadathana Ma'n ibn Isa qala hadathana Malik ibn Anas عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. Hadithi ya Anas ibn Malik ambaye amepokea kwake Ma'n ibn Isa, na Ma'n ibn Isa ndio athbatu ashabi Malik. Ma'n ibn Isa ni athbatu ashabi Malik kama alivyosema Abu Hatim Ar-Razi. Asema Aisha radhiyallahu anha, ilikuwa na chana nyele za Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa mimi nina hedhi. Kwa hiyo hii yaonesha mke kumchana mumewe hata akiwa hali ya hedhi haina shida yoyote, wala haina maana kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi ni najis, la. Kwa hiyo hapa ikaonesha jawaz ya mtu ama mke kumchana mumewe kwa hali yoyote ile. Waqala hadathana Yusuf ibn Isa, yani Zuhri, qala hadathana Waki' ibn al-Jarrah ar-Ru'asi qala hadathana ar-Rabi' ibn Sabih, nahuni as-Sa'di na ni dhaif. Rabi' ibn as-Sabih huwa alikuwa ni abid kama anavyosema Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, kana abidan wa lam yakun al-hadithu min sina'atihi. Alikuwa ni mcha Mungu, abid, akifanya ibada, lakini ilikuwa hadithi si mambo yake, yani sifani yake. Waweza ukawa wafanya ibada kwa wingi ukawa mcha Mungu, lakini kwenye upande wa ilmu huna kitu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni abid, lakini hadithi ilikuwa si katika sinaa yake. Ndio maana waqaa fi hadithihi manakir kama anavyosema Ibn Hibban. Wakadhalika Yaqub ibn Shayba as-Sadusi asema kana salihan thiqa fi dinihi wa sulukihi wa akhlaqihi, alikuwa ni mtu mwema kwenye dini yake, kwenye tabia zake, kwenye mwenendo wake, kwenye kila kitu alikuwa ni mtu mwema, lakini dhaifun jiddan fil hadith, kwenye upande wa hadithi alikuwa ni dhaif. Kwa hiyo ibada na ilmu vitu viwili tofauti. Waweza kuwa ni abid lakini kwenye ilmu haupo, na ndio sengine watu huathirika na ibada ya mtu wakaacha ilmu, wakafuata mtu mwenye ibada nyingi bila ilmu. Ilmu na ibada. Almuhim, hu Rabi' ibn Sabih ni dhaif. An Yazid ibn Aban ambaye ni Ar-Raqashi an Anas ibn Malik qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru dahna ra'sihi. Hii hadithi yasema kwamba Mtume alikuwa akikithirisha kutia mafuta kwenye kichwa chake, wa tasriha lihiyatihi, na pia huchana ndevu zake. Yani akitaka kuchana hujaza mafuta kwenye nywele zake akazichana, na ndevu zake pia akazichana. Wa yukthiru alqinaa hatta kaanna thawbahu thawba zayyat. Na hii ni illa ya pili, asema kwamba Mtume alikuwa akikithirisha kuvaa kile kitambara chaitwa alqinaa. Qinaa Waswahili wasema msuani. Msuani yani mtu akipaka mafuta mingi kuna kitambaa huvaa ili yale mafuta yasiathiri nguo. Hatta kaanna thawbahu thawba zayatin, na hii ni nakara fi alhadith. Kwa hiyo almuhimu hii hadith ni dhaif, hii hadithi ni dhaif. Na hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo yake ilikuwa yaketi kama nguo ya mwenye kuuza mafuta, yani na madoadoa tele.
Hii ni nakara, Mtume hakuwa hivyo, bali Mtume alikuwa kinyume na hivyo. Alikuwa akiona Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye yuko rafurafu, yomkataza sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwenye Sunan Abi Daud hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema, atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faraa rajulan sha'itha. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja akaona mtu ana manyele timtimu, yani tafarraqa sha'ruhu, nywele zake zimetawanyika tawanyika. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ama kana yajidu hadha ma yusakkinu bihi sha'ra, hivi huyu hakupata ya kutuliza nywele zake, ni hakupata hata kichana, ni hata nywele zake hawezi kuzichana, rafrafu manyele. Na siku nyingine raa rajulan akhar wa alayhi thiyabun wasikha, akamwona mwingine nguo zake chafu. Faqala, Mtume akamwambia, ama kana hadha yajidu ma'an yaghsilu bihi thawba, hivi huyu hakupata maji pia ya kuifua nguo yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani kwamba nguo yake ilikuwa kama nguo ya muuza mafuta. Kwa hiyo hadithi ina nakara na ni dhaif kama tulivyotangulia kwa ajili ya huyo Ar-Rabi' ibn Sabih. طيب، قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم عن أشعث بن أبي الشعثاء المحاربي عن أبيه أبوه سليم بن أسود المحاربي عن مسروق مسروق بن الأجدع عن عائشة رضي الله عنها قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحب التيمن في طهوره إذا تطهر. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kuanza na upande wa kulia kwenye kujitahirisha, kwenye kuoga. Akianza kuoga huanza na upande wa kulia, akitawadha huanza na mkono wa kulia. Wa fi tarajulihi idha tarajjal, na kuchana, akianza kujichana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kwa upande wa kulia. Wa fi intialihi idha intaal, na kwenye kuvaa viatu pia akivaa viatu Mtume sallallahu alaihi wasallam huanza kwa mguu wa kulia. Na haya kila sha'na ambayo ni mimbabi takarrum, kila jambo ambalo ni katika babu takrim, yani mambo ya kuhimidiwa, kuingia msikitini huanza na mguu wa kulia, kula kunywa kwa mkono wa kulia, kusalimia mkono wa kulia, kupeana na kuchukua kwa mkono wa kulia, kuvaa nguo huanza kwa upande wa kulia. Kila ambalo ni jambo ambalo la takrim, la heshima, huanza na upande wa kulia. Na kinyume chake kila jambo ambalo ni jambo ambalo si la takrim huanza kwa mguu ama kwa upande wa kushoto. Akitoka, yani akiingia choni hutanguliza mguu wa kushoto, akitoka msikitini hutanguliza mguu wa kushoto. Yote haya ni katika mambo ambayo si takrim, hufanywa nini? Huanza kwa upande wa kushoto, ama ikiwa ni takrim huanza kwa upande wa kulia. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد يعني القطان عن هشام بن حسان هني الأزدي عن الحسن عن عبد الله بن مغفل المزني قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الترجل إلا غبا. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kujichana isipokuwa ghibba, isipokuwa baadhi ya nyakati, sio saa zote. Yani mtu awe atembea na kioo na kichana saa zote yajichana chana, si sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hilo, jichane baadhi ya nyakati tu, yani wakati ambao utaona nywele zimekaa vibaya, hapa ni sawa kujichana. Lakini mtu nywele zikigusika kidogo tu basi ashatoa kioo na kichana, yaziweka sawa. La, mtu hawi, mwanamume hawi tabia hii. Hizi ni tabia za madada, yani kutembea na vioo kwenye vihandbegi. Hizi ni tabia za wanawake, si tabia za wanaume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kujichana saa zote. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani tarajuli illa ghibba, yani hina min ba'di hin. Mtu asijichane saa zote ikawa shughuli yake ni kujichana, kujiangalia saa zote. Inma yakunu wasata, kati na kati, wala haina maana ukae rafurafu. Pia haitakikani kukaa ovyo ovyo, yani jiweke hali mzuri, jipambe hali mzuri, lakini isiwe ndio hamu yako kubwa. Hadithi ya mwisho kwenye mlango huu, qala hadathana al-Hasan ibn Arafa Al-Abdi qala hadathana Abd السلام بن حرب الملائي عن يزيد بن أبي خالد يزيد بن عبد الرحمن الدالاني عن أبي العلاء الأودي داود بن عبد الله الأودي، أبي العلاء داود بن عبد الله الأودي، عن حميد بن عبد الرحمن الحميدي عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، kutoka kwa mtu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni jahala, yani hajulikani ni nani, lakini jahalatu sahabi la tadur, jahalatu sahabi la tadur, madamu ni sahabi wa Mtume. As-sahaba liannahum kullahum udul, liannahum kullahum udul, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wote ni waadilifu. Kwa hiyo kutomjua ni nani jina lake, hiyo haidhuru chochote. Kwa hiyo hadithi ipo sawa. Asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yatarajjalu ghibba, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijichana baadhi ya nyakati, sio saa zote, sio kila siku, sio kila wakati, ilikuwa ni baadhi ya nyakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akijichana na sengine akiacha kujichana, akawa la yuwadhibu alayhi wala yuhmilu, sio saa zote wala kupuza moja kwa moja. Kwa hiyo yani kwenye huu mlango tupata mtu kwenye mlango wa kujichana, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati na kati, hakuwa akipetuka mipaka kwenye kujichana saa zote. Na hii twazungumzia wanaume, si wanawake, twazungumzia wanaume. Wala hakuwa akijipuza, yani akaketi ovyo ovyo, nyele akaziachia ovyo ovyo, alikuwa akiziangalia zikiwa kwenye hali mzuri, akizikirimu, lakini akawa pia si saa zote ikawa ni shughuli yake ya kumshughulisha hiyo sallallahu alayhi wasallam. Tasimamia hapa, tutakuwa tumemaliza huu mlango insha Allah. Wiki ijayo tutakuja kuzungumzia mvi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, Mtume alikuwa na mvi ama alikuwa hana mvi sallallahu alayhi wasallam? Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.